So kwa ubaya nimekupigia tu nijue uhali gani. So kwa ubaya samahani kaupona wako mwandani, sio ila mi nilipo kiukweli sio kwema, najitahidi nikupigie. Yo yo bwana, mimi naitwa ZEBOY all the way from ZB Music Worldwide. Bwana, unaangalia 10 Empire TV, the power of the society. Hala.
Hii show umesema umeandaa show yote ya 18 ambayo Jumamosi. Inaitwa Vimba Night. Hii Vimba Night show inahusiana na nini? Kuna vitu gani katika hii show ya Vimba Night, usiku wa Vimba Night?
Usiku wa Vimba, kama unavyoona jina kabisa Vimba's Night. Vimba's Night ni inahusiana moja kwa moja na nyimbo yangu Vimba. Unaona, inahusiana na wimbo wangu Vimba. Kwa hiyo ninaifanyia show pale Vimba. Tangu nimeitoa sijaifanyia show wala sijaweza kuperform katika stage yoyote ile tangu imetoka. Kwa hiyo nadhani hii ndio itakuwa first time nitakuwa na perform pale. Kwa hiyo watu wakaribie sana, watu ambao wanaupenda muziki wangu, hata ambao bado hawajaweza kunifahamu ndo wananifahamu leo mara ya kwanza, nawakaribisha sana pale muweze kusikia muziki mzuri. Yeah.
Okay, kwenye hii show surprise zilizopo ni zipi, labda tuweze kujua kwamba hata mtu anayekuangalia aweze kupata hamasa wa kuja.
Surprise ni nyingi, lakini sasa ukishasema surprise maana yake ni surprise.
Je, kwa upande wa wasanii wenzio labda walioalika ni wakina nani?
Wasanii wapo. Kuna wakubwa, kuna wasanii wa saizi ya kati, kwa sababu lazima kuna wasanii wengine ambao inabidi lazima tusapotiane wenyewe kwa wenyewe. Ni ngumu kupata show hizo zingine hivyo hivyo. Kwa hiyo napokuwa nimeandaa show kama hivi pia nagusa na wasanii wenzangu wengine liwezi kwenda. Kwa mfano kama kuna msanii anaitwa Center Boy. Center Boy pale yupo, atakuwepo. Na msanii anaitwa Magoldi, msanii mpya pia atakuwepo pale, umeona. Kuna Yvonne Boy. Yaani of course wasanii wadogo wako wengi, na kuhusu wasanii wakubwa pia nimealika wasanii wangu. Sasa sometimes naogopa kusema kwa sababu na wasanii wakubwa wana mengi sana. Mimi sio mtu wa kwanza kuandaa show zangu. Naandaaga sana. Lakini sasa wasanii wakubwa pia wana mengi. Kuna wanaokujaga kwenye show, lakini kuna wengine wanakwambia hivi. Kwa mfano kama hivyo, unajua wanaweza watu wakaulizana kuhusu swala la Marioo kwa sababu anajua ni mwanangu, kuhusu Mabantu. Kuhusu Marioo of course nimeongea naye, akaniambia Ijumaa ana show, Ijumaa ana show Arusha. Akaniambia Ijumaa hii anaenda ana show Arusha. Lakini akaniambia kama ataweza kurudi on time. Yani maana yake akimaliza show hiyo Ijumaa, kwa sababu ana show Ijumaa. Maana yake kama ana show Ijumaa ni usiku hiyo. Kwa aweze kurudi Jumamosi ili uweza arudi hata hiyo Ijumaa sawa, au hata kama arudi Jumamosi, kama atakuwa on time vizuri basi anaweza akaja. Lakini siahidi sana watu hivi kwamba kuna mtu hivi na vile atakuja. Ndio maana hata kwenye matangazo ukipita hata pale sehemu ambayo mimi nafanya show kuna bango kubwa sana limewekwa pale mono la show, lakini hujaona nimeweka star yoyote kwenye bango, nipo mimi, kwa sababu kama nilivyokuelekeza mastar na wana mengi. Mabantu wako Singida wanafanya show. Lakini pia na wenyewe niliongea nao, nikamwambia wanangu hivi kama unavyojua ZEBOY tutakuja hivi na vile ni fresh sana. Lakini sasa siwaeki sana kuweka kipaumbele kwa sababu wanangu pia wako busy sana hapo kwenye wana booking kubwa. Kama unavyojua wana magoma mengi afu yameenda mjini. Kwa wanapokea show nyingi, vimeo vingi sana. Lakini kama watakuwa wapo mjini hapa, tutakuwa nao.
Okay. Hapo hapo kwenye wasanii na mambo mengi. Actually kuna malalamishi sana kwamba wasanii chipukizi wanapowalika wasanii wakubwa kwenye show zao au kwenye nyimbo zao inakuwa ni ngumu sana kuja. Hii inatokana na nini? Labda ni ukuaji wao wa sanaa ni tofauti na wa kwenu au inatokana ni nini labda? Ni wewe unavyohisi labda ni kitu gani?
Nadhani inategemea na ukaribu wa mtu na mtu. Hiyo ni kitu ambacho nategemea. Mimi hujawahi kunisikia nikilalamika kuhusu swala labda la Marioo kwenye interview yoyote. Hujawahi kunisikia nikilalamika kuhusu swala la Mabantu, sijawahi kunisikia mimi kwa sababu sijui Aslay, sijui Mbosso, watu ambao wote ni wanangu ambao tupo kwenye cycle, lakini hujawahi kusikia nikilalamika kuhusu swala la mtu yoyote, kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambaye muelewa sana. Naelewa mtu akiwa yuko pale juu, akiwa top inakuaje, naelewa yuko vipi. Kwa hiyo unajua. Kwa hiyo mtu ambaye analalamika kwamba anaweza kama amemwalika msanii alafu msanii hajafika, labda analalamika kavimbiwa au vipi, nategemea na the way jinsi ukaribu wao waliokuwa nao. Ndio maana imetokea hivyo. Lakini mimi wanangu najua tuko la, yani tuko peace yani, na tuna love. Yani tuna love ile ya kweli. Yani hata kama ukinikuta mimi au ukitukuta tupo wote pamoja, Yaani ustaa unakuwa uko pembeni. Yaani useme sijui tu Mario, sijui huyu mama bando jina, no. Ustaa uko pembeni kama kuna nini, yani tunakuwa tu tuko peace, tuko love kwa sababu ndo tumetoka street wote, ndo maisha ambayo tangu tuko huko mpaka hapa. Kwa hiyo hawajawahi mimi hata siku moja kuniangusha kwenye jambo langu. Na hata ikitokea wakiwa hawajafika kwenye jambo langu, basi huwa wanakuwa wa kwanza kunijulisha kwa nini hawajafika na wa kwanza kuniambia bana kwa nini iko, sababu tunasapotiana sana.
Okay, show hiyo inafanyika Jumamosi tarehe 18 na inafanyika wapi?
Show inafanyika Cape Town, Manzese Bakhresa pale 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 kituoni. Ukifika kuna klabu mpya iko pale inaitwa Cape Town, imefunguliwa. Haina muda sana. Ipo pale mpya. Kwa hiyo show inafanyika pale tarehe 18 Mei. Kwa watu waje tu.
Interest?
Nadhani mimi kwa wanangu wote ambao wana support muziki wangu wakifika pale wanaingia bila hata kiingilio.
Bure.
Yeah, of course.
Na nje ya wanao ambao labda wanataka kumjua ZEBOY, kuja kuona kazi zako, kuona hiyo show yako.
Pale kiingilio shilingi 10,000.
Kiingilio shilingi 10,000.
Eh.
Ah, okay. Kwa hiyo kuna watu ambao umewalika for free.
Yeah, of course kuna watu ambao watakuja for free. Yaani watafika for free. Wale ambao hawatokuwa kwenye mzunguko wa gang yangu ni watu ambao wataingia kwa kiingilio.
Ambao ni shilingi 10,000.
Ni shilingi 10,000 ya.
Kwa jenda zote mbili.
Jenda zote mbili 10,000, lakini pia ukipita 10,000 unapewa pia na vinywaji viwili.
Na okay. Na kwa hao wanao umeandaa kitu gani, labda kama ni vinywaji, chakula au la?
No, kwa sababu ile ni sehemu ya klabu, hamna mambo ya sijui vyakula menini. Ile ni sehemu ambayo kwanza elewa kwanza hiyo gang yangu inayokuja maana yake inakuja kunisupport. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ehe, kwa hiyo hayo masuala ya vinywaji, masuala ya vyakula, masuala ya nini, nadhani wakifika ndo watajua. Wao wenyewe gang gang wanaelewa.
Ah, ZEBOY, hata kama mtu anakuja kusupport party jamani.
Wenyewe gang gang wanaelewa. Kwa hiyo kuhusu masuala ya sijui kunywa nini kula na kila kitu, wenyewe wanaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo sitaki kuweka sijui eti jamani vyakula bure watu ikawa tena fujo, unajua. Lakini gang gang wanaelewa kabisa kitu gani ambacho kinaenda kufanyika.